Unaambukizwa kwa njia ya kushikana mikono. Ndio maana na mimi mkono wa dasi nilikuwa siutaki, siniletee corona. Na viongozi wengine wa hapa jamani, tuwe na mazoea hayo. Najua ni ngumu sana, mkono haraka kamekushatoka. Tumezoea hivyo. Lakini pia kukumbatiana na kubusiana, tuna mazoea hayo, hasa vijana mnapenda kubusiana sana. Mna mabusubusu, mtakula mpaka corona. Kwa hiyo mabusubusu hayo muache vijana, na jamii kwa ujumla. Umezoea mtu umemkumbuka sana, umemuona miaka miwili mlikuwa hamjaonana, kumbatia. Hizi desturi na hizi tabia zetu hizi, ugonjwa ukiingia utatumaliza. Tuanze kujenga mazoea ya kutobusiana, kutokumbatiana, na tuwe na mazoea ya kunawa vizuri mikono yetu kwa sabuni. Najua ni ngumu. Mimi nimewaambia nimetoka bonde hili, nafahamu vizuri mila na desturi. Niambieni kama mila hii sasa hivi ipo au haipo. Unapokula ugali, unapokula chakula, inaletwa maji ya kunawa kwenye bakuli au sufuria, chombo chochote cha kunawia mikono. Anaanza baba ananawa huko, anakuja mtoto mkubwa ananawa, anakuja anayemfuata ananawa hapo hapo. Corona itatuacha? Mmeacha hiyo mila, hiyo desturi? Niambieni hapo. Nimekulia huku nafahamu. Maji yako hapo, unaanza baba ananawa, anakuja anayemfuata kwa umri, na mwingine na mwingine, yakiwa meusi sana ndio anamwaga, yanakuja mengine. Corona itatumaliza. Acheni hiyo desturi hiyo. Lakini tunapoenda makanisani kule, maji ya baraka si yanakuwa pale mwanzoni mwanzoni tu pale wa kanisa, unapoingia kwenye mlango unaweka mkono wako alama ya msalaba, na mwingine mkono mle, na mwingine mkono, mkitoka hivyo hivyo, corona itatumaliza. Tuone namna gani ya kufanya hata kwenye maji ya baraka. Wachungaji, mapadre, mababa paroko wakae watafakari namna gani nzuri ya kutoa maji ya baraka. Vinginevyo ugonjwa ukiingia utatumaliza. Umeona wengine wanakohoa hapa. Ukikohoa nao pia ni sehemu ya kuambukiza ugonjwa wa corona kama upo. Lazima uzibe mdomo. Uzibe mdomo na kitambaa. Wengine nakohoa tu mdomo huko juu huko huko. Sasa kama una virusi vya corona vinakwenda kwa haraka sana. Kwa hiyo tujizuie kwa namna, tuweke usafi wa nguo zetu, tuwe makini sana na huu ugonjwa, utatumaliza. Ugonjwa huu dalili zake mojawapo, unasikia homa kali sana, mafua makali. Basi ukishaona kwamba wewe una dalili hizo, homa kali sana, kichwa kinauma sana na mafua mafua, mwingine anaanza kushika pua, anasema sijui tayari anayo, nenda kwenye kituo cha afya haraka sana. Na akija mgeni unaona na dalili, haraka sana nendeni katoeni ripoti. Vinginevyo huu ugonjwa utakapoingia tutakwisha, tutapukutika wote, tutakwisha. Tuchukue tahadhari ya huu ugonjwa, ingawa najua ni ngumu sana, hasa kwenye kupeana mikono, ngumu kweli kweli. Dasi wangu nimemwambia zaidi ya mara mbili hapa, lakini wapi? Kila nikimwambia hata huyu nani yuko wapi nani mheshimiwa makamu mwenyekiti wa halmashauri, na yeye haraka mkono. Ni ngumu kweli, ngumu kweli. Sasa sielewi na huko kwenye kunywa pombe huko kuna vile vyombo vile vya plastiki vile vinaitwa nini? Vile vikale. Mtu anapuliza kwanza, anasema hiyo pombe iko vizuri kweli. Anafanya kwanza, alafu anampasia mwenzake kama mpira wa miguu, kama yuko kwenye Simba na Yanga vile. No.
Na yule na anampa yule, tutakwisha. Kwa hiyo desturi zetu ambazo tumezizoea tuzibadilishe. Kila mtu aweke tabia ya kunywa mwenyewe, sio ya kugawana gawana hivyo. Mkigawana gawana hivyo mtagawana mengi, mtagawana mpaka na haya magonjwa. Magonjwa sasa hivi ni mengi kuliko zamani. Zamani magonjwa yalikuwa machache, lakini sasa hivi mabadiliko ya tabia nchi yameleta magonjwa mengi. Kwa hiyo na sisi tubadilishe maisha yetu na namna ambavyo tumezoea kuishi ili tuweze kuwa salama.